Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa narejesha shukrani za dhati kwake Mwenyezi Mungu, pamoja na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu Abul Qasim, ukiwa ni muhadhara wetu wa mwisho, sura zako zinaonyesha unapata maumivu ya hali ya juu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu akawaambia, ajali, ni kweli, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi Mwenyezi Mungu ashanihukumia ninapougua maumivu nayoyapata ni kama watu wawili miongoni mwenu, hayo maradhi ama maumivu anayapitia, basi nimepawa mimi mtume wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko katika hali kama hiyo. Qalat Aisha, anasema mama yetu Aisha, washtadda bihi almaradu, na mtume akazidiwa na maradhi, maradhi yakazidi kumkamua mtume sallallahu alayhi wasallama, hatta ajiza ani salati binnasi, ikafikiria hawezi tena kuja msikitini na kuswalisha masahaba. Akatoa oda, akatoa amri, akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnasi, amrisheni Abu Bakar aswalishe watu, siwezi tena. Walamma ishtadda bihi alwaja'u, alipokuwa anazidiwa na maumivu, jaala yadahu fil ma'i, alikuwa anautia mkono wake ndani ya chombo chenye maji, wayamsahu wajhahu, na huku akipukusa ama akifuta uso wake kwa hali kama hiyo. Wayamsahu wajhahu, alikuwa akiufuta uso wake. Wayaqulu, na huku anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, hawin hawin alayya sakarati lmaut, na kuomba Mwenyezi Mungu nipunguzie ulevi wa mauti. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema, la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakaratin. La ilaha illa Allah, anampokesha Mwenyezi Mungu na huku akisema inna lilmauti la sakarat, ama kwa hakika mauti yana ulevi. Mtu anahisi amelewa, hajatumia mvinyo, ni kutokana na uzito wa roho inapotoka. Hii ndiyo hali mtume alikuwa akipitia. Akaingia chumbani bintiye Fatima, akaishuhudia hali ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Fatima alipoiona hali ya mtume akasema, wa kurba abata, ole wangu, babangu anapitia uzito ulioje. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akamjibu binti yake Fatima akamwambia, la kurba ala abiki ba'da al-yawm, ni kweli Fatima, napitia wakati mzito, lakini babako hatopata shida tena baada ya siku ya leo. Kwa hali kama hiyo, wasia upi mtume alikuwa anahusia umma? Nimetaka mwanzo tuone mazingira aliyokuwa ndani yake, shida anayoipata, hali anayoipitia, kisha kuna wasia ambao kwamba anajua sitowahi kutana tena na umma wangu mpaka siku ya Kiyama, lakini kuna wasia anataka kuachia umma wake.
Kwa hali nzito kama hiyo, wasia wa Mtume alikuwa akinyanyua sauti yake akisema, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, umma wangu shikamaneni na swala, umma wangu shikamaneni na swala, na wale ambao kwamba imemiliki mikono yenu, wake zenu, watoto wenu, watu ambao kwamba wako chini ya mikono yenu. Anazimia, akipata fahamu anahusia umma wake, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, umma wangu shikamaneni na swala, shikamaneni na swala. Ndugu Waislamu, fa fi hadhihi al-lahdati al-akhira, katika wakati huo wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, min hayati nabii, katika uhai wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, naqifu linara ma hiya wasiyatuhu al-akhira, tumesimamia hapa tuone ulikuwa ni wasia upi wa mtume sallallahu alayhi wasallama, allati kharajat min baini jibali alkurbati wa amwaji sakarati, anapitia mazito mazito ya roho kutoka, anazimia, anamwomba Mwenyezi Mungu ampunguzie uchungu wa sakarati maut. Kwa hali hiyo anarusha wasia kwa umma wake, wasia ambao kwamba ndio wasia wake wa mwisho. Pana haja wasia huo kutofanyia maskhara, ndugu Waislamu, ma'al asafi shadidi, pamoja na majonzi makubwa. Wasia alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallama, leo wengi katika Waislamu hawana habari na wasia huo. Leo wengi katika Waislamu hawana habari jambo la sala. Inaadhiniwa hayya ala sala, hayya ala alfalah, Waislamu wanaelekea katika nyumba Mwenyezi Mungu kutekeleza faradhi ya sala. Baadhi ya Waislamu ni kana kwamba hawana habari. Utadhani swala inayoenda kuswaliwa ni swala ya sunna, utadhani ibada inayoenda kutekelezwa ni ibada ambayo kwamba haina uzito wowote katika dini yetu. Kumbe ni wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, wasa ala sala, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alihusia ibada ya swala, lianna najata almar'i min annari bisababi kamaliha wa jamaliha, kwa sababu ili uwe ni mwenye kusalimika na moto siku ya Kiyama na kila kitakachokupelekea katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde na moto wake. Katika jambo kubwa ambalo kwamba litakupelekea uwe ni mwenye kusalimika na moto wa Jahannam ni hii ibada adhimu ya kusimamisha faradhi ya swala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wako rehma na amani zimmilikie, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, amali ya kwanza ambayo kwamba mja atafanyiwa hisabu kwa umri ambao kwamba umeishi juu ya mgongo wa ardhi, miaka 40, miaka 50, miaka 70, ibada zote ambazo kwamba umezifanya katika umri wako toka ubaleghe, Mwenyezi Mungu hesabu ambayo kwamba atatoa oda siku ya Kiyama ikaguliwe, ipigwe tochi, iangaliwe vizuri. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati, ibada ya kwanza kabisa ambayo kwamba itahesabiwa ya mja katika matendo yake yote siku hiyo ya Kiyama, as-sala, ni swala.
Na hapa ndiye tutafahamu wale ambao kwamba eti mwezi wa Ramadhani unaingia anafunga na haswali. Ibada ya kwanza itakayohesabiwa si saumu, si Ramadhani. Mtume wako anasema sallallahu alayhi wasallama, amali ya kwanza, ile ibada ya kwanza ambayo kwamba utahesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Basi msikize anasemaje Mtume, fa in saluhat salaha sairu amalihi, ikiwa swala itatengea ni ishara nzuri katika amali zingine. Wa in fasadat, lakini ikiwa swala ina walakin, Mwenyezi Mungu hatosema iacheni, angalieni saumu. Ukianza kuharibikiwa katika swala, basi ni dalili ya kuwa fasada sairu amalihi, matendo mengine yote yameharibika kwa sababu ya ibada ya sala, na ndio ikawekwa ya pili baada ya shahada katika nguzo tano za dini yetu, katika nguzo tano za Uislamu, baada ya shahada mbili ni ibada ya kusimamisha swala tano. Hapa yatakiwa mtu awe na subra ambayo kwamba si ya kawaida. Hii inajulikana kama as-sabru ala taa, subra katika kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wanatueleza wanazuoni wetu ulamauna al-ajilla, as-sabru yanqasimu ila thalathati aqsam, subra imegawanyika sehemu tatu: as-sabru ala taa, was-sabru anil ma'siyah, was-sabru ala ma qaddara Allahu alayka min al-masaibi. Subra kutekeleza amri ya Mola wako, subra ya kujiweka mbali na maasia, na subra katika mitihani ambayo kwamba amekupa Mwenyezi Mungu. Kutekeleza amri za Mola wako yataka subra, kuswali yataka subra. Kwa mfano, wewe baada ya kubaleghe hauna mahala sheria inakwambia hapa haufai kuswali mpaka pumzi yako ya mwisho. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqinu, endelea kumwabudu Allah mpaka siku malakul mauti anakuja kuitoa roho yako. Sasa hivi tumemaliza swala ya magharibi, swala iliyoko mbele yetu ni swala ya Isha. Ikiwa umebakisha umri wa miaka 40 mbele yako, basi Mwenyezi Mungu anataka akuone ukiswali kwa miaka 40. Ukiswali leo Isha, ukaswali kesho alfajiri, ukaswali kesho adhuhuri, ukaswali alasiri, ukaswali magharibi, ukaipata tena Isha, umemaliza siku moja katika miaka 40 iliyoko mbele yako. Nani ambaye kwamba atadumu katika ibada hiyo kama hana subra? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna ambaye kwamba atadumu katika hiyo swala ila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia subra. Hii inaitwa as-sabru ala taa, subra katika kufata maamrisho ya Mola wako. Kutekeleza maamrisho yataka subra, kujiweka mbali na makatazo yataka subra, na kuvumilia mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakuonja vile vile yataka subra. Ndio maana watu wa peponi, malaika watakuwa wanawaingilia peponi wakiwaambia salamun alaikum bima sabartum, amani juu yenu kwa yale mloyasubiria duniani. Ibada ya swala ndiyo ibada ya kwanza ambayo kwamba itahesabiwa, mbali na kuwa tumeiona, ndiyo wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Wa hiya allati, na hiyo swala ni ibada ambayo kwamba amara Allahu biha, Mwenyezi Mungu kaiamrisha ibada hiyo, hatta fi saati alkhawfi, wakati wa hofu imetanda, walqitali, na katika vita.
Ibada hiyo wanazuoni wameita swala kama hiyo ni swalatul khawfi, swala ya hofu. Mwenyezi Mungu aliizungumzia kwenye Qur'ani aliposema, wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata, ya Muhammad, ukiwa pamoja na wao ukawasimamishia ibada ya swala, ukawa wewe ndo imam, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, na lisimame kundi pamoja na wewe, kundi la kwanza hilo. Waliakhudhu aslihatahum, na wakiswali huku wana silaha zao, wanaswali nazo. Fa idha sajadu, wakisujudu, basi falyakunu min waraikum, lije kundi lingine. Mwenyezi Mungu baada ya kusema wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Wakishasujudu basi lije kundi la pili, nalo liwe ni lenye kuswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wapate sharaf ya jamaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hawa wakiwa kwenye sijida, hawa warejee nyuma, hakadha, na huku wako na silaha zao. Waliakhudhu hidrahum wa aslihatahum, Mwenyezi Mungu anasema na wachukue tahadhari pamoja na silaha zao. Ni pahala pa hatari mno, ni pahala ambapo kwamba tunatarajia labda Uislamu ungefungua mlango. Hapana, hapa ni pahala hatari, hapa ni pahala ambapo kwamba hofu iko ya hali ya juu, wacha mtaswali baadaye, hii swala iwacheni. Lakini Uislamu umeweka mbinu ya kuswaliwa swala wakati wa vita, ili Waislamu wasipitwe na ibada ya swala. Ikiwa hii ndo hali ya swala katika vita, wewe ambaye kwamba hauko vitani utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Uko katika hali ya amani, hauna shida yoyote. Mwenyezi Mungu amewawekea masahaba, amewawekea Waislamu wawe ni wenye kuswali katika mapambano, wawe ni wenye kuswali katika vita. Je, mimi na wewe wakati ambao kwamba tuna amani kila pahala, tutamjibu nini Mwenyezi Mungu na hizi swala ambazo kwamba zinatupita? Wa hiya al-ibadatu allati furidat biduni wahyi. Na hiyo swala, ndugu zangu Waislamu, ndio ibada pekee ilifaradhishwa bila wahi. Ibada zote Jibril alishuka na wahi kwa Mtume. Zaka, Jibril alishuka na aya kwa Mtume ya kutoa zaka. Ibada ya Ramadhan, Jibril alishuka na aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Jihad, Jibril alishuka na aya kwa Mtume. Ibada zote Jibril ndo alioteremka na aya kwa Mtume, lakini hii ibada ya swala Jibril hakuteremka na aya. Kufaradhishwa ibada ya swala, furidat fi samai as-sabia, ilifaradhishwa kwa mbingu ya saba, duna wasitatin baina Allahi ta'ala wa nabiyihi, pasina yoyote baina ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Wa kanat fi awwal al-amri 50 salatan, Mtume sallallahu alayhi wasallama alichukuliwa kwa safari ya al-Isra wal Mi'raj, akaenda mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu, akapatiwa swala 50. Mwanzo kabisa zilikuwa ni swala 50 fil yawmi wal layla, mchana na usiku. Alipokuwa anarudi akapita mbingu ya saba, akampita Nabii Ibrahim, akashuka tena mbingu ya sita, akamkuta Nabii Musa. Famarra ala Musa, alipofika kwa Nabii Musa, faqala, Nabii Musa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, Bima umirta, umepewa nini? Huko unakotoka umepewa zawadi gani? Qala, Mtume akamjibu akamwambia, umirtu bi 50 salatan kulla yaumin, nimeamrishwa mimi na umma wangu tuwe ni wenye kuswali swala 50 kila siku. Faqala Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Nabii Musa akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ummatak la tastati'u 50 salatan kulla yawmin, umma wako hawawezi, umma wako hawawezi kuswali swala 50 kila siku. Farji ila rabbika, mimi kama ndugu yako na kurai na kushauri, rudi juu, rudi kwa Mola wako. Fasalhu takhfifa liummatika, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie takhfifu katika umma wako. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallama akapunguziwa 25, zikapungua mpaka 5. Nabii Musa alimtaka Mtume arudi apunguziwe hizo 5, lakini Mtume alistahila, akashuka na hizo swala 5 duniani ambazo kwamba ndio leo hii tunaziswali, tunasema tumefaradhishiwa swala 5. Ibada zote Jibril alishuka na aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa ibada ya sala Mtume aliifungia safari ya al-Isra wal Mi'raj. Indalla ala shay'in, ikiwa inaonyesha jambo, swala kufaradhishiwa mbingu ya saba pasina kupitia Jibril, bila shaka inaonyesha uzito wa hii ibada ya swala katika ibada zote ambazo kwamba tunazijua ziko katika dini yetu. Wa hiya al-ibadatu allati tatakarraru fi al-yawmi 5 maratin ma la yatakarraru ghayruha min at-ta'ati wal-wajibati, na ndio ibada pekee inajirejelea, na ndio ibada pekee inajikariri kwa siku mara 5 katika nguzo 5 za Uislamu. Hakuna ibada ambayo kwamba inajikariri kila siku kama hii nguzo ya ibada ya swala. Shahada unatamka mara moja, ushakuwa Muislamu. Tukiwacha swala tuje kwa zaka. Zaka unatakiwa utoe kwa mwaka mara moja, ikiwa wewe ni katika watoaji, kwa mwaka mara moja. Ramadhan tunafunga kwa mwaka mara moja, nasema kwa mwaka mara moja. Tukija ibada ya haji kwa umri mara moja, kwa umri yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda ibada ya haji, sheria imemtaka aende mara moja. Na ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alihiji mara moja kwa uhai wake, na alifanya umra mara 4. Ibada zote ama nguzo 5 za Uislamu tumeona katika hizi nguzo, shahada ukishatamka, zaka ni mara moja, Ramadhani yaja mara moja kwa mwaka, ibada ya hija kwa umri mara moja, isipokuwa hii nguzo ya pili, nguzo ya ibada ya swala, ndiyo yenye kujikariri kila siku, kila siku, si kwa mwaka, si kwa umri, kila siku kutwa mara 5. Ni ibada pekee ambayo kwamba ina sifa ya kipekee. Mwenyezi Mungu anatueleza sifa ya watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina.
Mwenyezi Mungu anasema fi jannatin yatasaaluna, watu wema watakuwa peponi wanaulizana wao kwa wao baadhi ya maswali, wakakosa jawabu. Mwenyezi Mungu atatoa pazia, watawaona watu wa motoni wale, hilo swali wataelekeza kwa watu wa motoni. Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina, watakuwa peponi wanaulizana kuhusu watu waovu. Baadaye watawauliza watu wa motoni, masalakakum fi saqar, kitu gani imewapelekeni mkaingia katika moto? Jambo la kwanza watajibu watu wa motoni, watasema qalu lam naku minal musallina, hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Watajutia siku ya Kiyama hiyo swala, watatambua umuhimu wake, watatambua uzito wake, watajibu waseme hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Yatasaalu ashabul jannati anil mujrimina, watu wa peponi watauliza kuhusu watu wa motoni, watu waovu. Famanil mujrim, upi ndo ubaya wenu, kosa lenu kubwa ni lipi, jarima gani mmefanya? Waman ijram, watajibu watasema kosa letu ni tulijiweka mbali na ibada ya swala. Ndugu Waislamu, hiyo ibada ya swala ilikuwa ni sifa ya mitume wa kaumu ya Nabii Shuaib. Walikuwa wanampinga na wanamkanusha Nabii Shuaib, wakimweleza ama wakifanya illa ni hizo swala anaziswali. Qalu ya Shuaib as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Ewe Shuaib, hizo swala zako unazoziswali ndizo zenye kukuamrisha sisi tuwe ni wenye kuacha kuabudu yale walioabudu baba zetu, na tuache kufanyia mali yetu, kusarif mali yetu tunavyotaka. Tumeona wametaja swala ya Nabii Shuaib, wakimwona anaswali sana. Nabii Zakaria wakati bishara ilimjia ya mtoto, Mwenyezi Mungu anasema fanadatu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi. Malaika walipomwita Nabii Zakaria alikuwa wapi? Alikuwa kwenye mihrab, sehemu ya ibada. Anafanya nini? Wa huwa qaimun yusalli, alikuwa amesimama anaswali. Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Zakaria. Na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa, wahi ya kwanza kabisa anateremshiwa, anasema innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Mwenyezi Mungu anamweleza Nabii Musa, innani ana Allahu, ama kwa hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa mimi, fa'budni wa aqimis salata, wa aqimis salata lidhikri, niabudu mimi tu na usimamishe swala kwa utajo wangu, kwa kunitaja. Nabii Ibrahim vile vile, bali mitume wote walitembea katika hii zulia nyekundu ama hii barabara ya swala, swala ambayo kwamba maal asafi leo kama tulivyosema, wengi katika Waislamu wanaswali wanavyotaka. Kuna wengine nidhamu ya swala yao washajiwekea, mimi ni wa Ijumaa mpaka Ijumaa, hapa katikati sina habari. Kuna wengine washajiwekea nidhamu yao ya kuswali ni Ramadhani mpaka Ramadhani, nikisha swali swala ya Idi ndo khalas, nishaaga ibada ya sala, nishaaga nyumba ya Mwenyezi Mungu, wala haula wala quwwata illa billah. Luqman anamuhusia mtoto wake, Ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata, simamisha swala, waamur bil ma'rufi, na amrisha mema, wanha anil munkari, na kanya maovu, wasbir ala ma asabak, na subiri katika yale ambayo kwamba yatakusibu. Anamusia mtoto wake ibada ya swala. Na hapa wazazi, chukueni mfano. Mzazi usiwe ni mzazi tu kwa mtoto wako kwa dunia ukamdhulumu akhira yake. Si mapenzi, mapenzi ya kikweli, basi jali akhira ya mtoto wako. Anakueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, muru auladakum bis-sala idha balaghu sab'a wadribuhum alaiha idha balaghu ashra, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikisha umri wa miaka 7. Wakifikisha umri wa miaka 7 waamrisheni watoto wenu kuswali, na wachapeni mkiona bado wanacheza na ibada ya swala. Labda anaswali akikuona, ama anaswali ukiwepo, ukisafiri swala ameiweka pembeni. Akifikisha umri wa miaka 10 na anacheza cheza na swala, bado hajaipatia, hajajua uzito wa swala, umuhimu wa swala, basi Mtume anakwambia wadribuhum wadribuhum alaiha, na wachapeni watoto wenu idha balaghu ashara, wakifikisha umri wa miaka 10. Ikiwa mtoto wa miaka 10 anachapwa kwa ajili ya swala, wewe baba mtu mzima tutakufanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadribuhum alaiha, na wachapeni hao watoto wenu wakifikisha umri wa miaka 10 na bado hawajapatia swala. Ikiwa mtoto ana miaka 10 kwa hii dunia anatandikwa kwa sababu ya swala, je, wewe ni baba mtu mzima ambaye kwamba husujudu kwa ajili ya Mola wako, hali yako itakuwaje? Na ndio maana wanazuoni walitofautiana kuhusu tariku sala. Nasema wanazuoni waliosoma hii dini wakabobea, hawakuwa na kazi nyingine katika hii dunia ila ni kujisumbua kuijua dini ya Allah, wakatunga vitabu mavolume na mavolume. Wanazuoni walitofautiana, wanazuoni walihitalifiana kuhusu tariku sala, huyu asiyeswali je, ni Muislamu si Muislamu? Wengine wanasema ni Muislamu, wengine wanasema si Muislamu, ni Muislamu, si Muislamu. Hapo ni pahala pa hatari, pahala ambapo kwamba wanazuoni wametofautiana kuhusu Uislamu wako. Hebu toka pahala hapo haraka, kwa sababu ni pahala wanazuoni wanavutana. Je, hatuoni uzito wa ibada hiyo ya swala? Ndugu zangu Waislamu, nitawahusieni wasia huu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuufanyeni kazi. Mtu atakuwa amehasarika ambaye kwamba atauchezea wasia huu aliotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Ni wasia wa mwisho wa mtume na ni amali ya kwanza itakayohesabiwa siku ya Kiyama. Isitoshe, ibada zote Jibril alishuka duniani na aya kwa mtume, isipokuwa ibada hii ya swala Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kuifungia safari maalum, safari inayojulikana kama al-Isra wal-Mi'raj. Alifika mbele ya Mwenyezi Mungu akakabidhiwa ibada ya swala. Swala ni ibada ambayo kwamba haina udhuru. Huenda Ramadhani imeingia, wewe ni mgonjwa, waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, sheria inakwambia kula kula, Ramadhani ikiondoka utalipa. Kuna uwezekano huna mali ya kutoa zaka, huna mali ya kwenda ibada ya hija, kuna udhuru katika ibada zingine, lakini ibada ya swala haina udhuru wowote ule.
Huwezi kuswali kusimama, swali umeketi. Huwezi kuswali umeketi, swali umelala. Hata ukiwa ndani ya ICU unapumua pumzi zako za mwisho, lakini fahamu zako zipo, basi swali kwa hali kama hiyo. Wattaqullaha mastata'tum, na mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadri ya uwezo wenu. Swala ni ibada ambayo kwamba haina udhuru, eti sikuswali kwa sababu kadhaa, hakuna udhuru. Ni mbili. Ya kwanza, ukipitikiwa, umelala ukapitikiwa, ukigutuka ndio wakati wake. Ukizidi kuakhirisha unazidi kupata madhambi. Ama ukaghafilika, leo alasiri imepita, umeghafilika. Na hii ishawahi tokea wakati wa Mtume katika vita, walishughulishwa na maadui, lakini unapokumbuka ndio wakati wake, la sivyo ibada ya swala, ndugu zangu katika imani, ni ibada ambayo kwamba haina udhuru kabisa. Nitawaomba nikome hapa, niishie hapa kwa sababu ya sauti pia, na nilipenda hii ibada ya swala. Kama tutakuwa na maswali tutapatia fursa, lakini nilipenda tuweze kuionyesha swala ya Mtume practical, kuanzia takbiri yake ilikuwaje mpaka kutoa salamu, kwa sababu wanazuoni wetu wamejisumbua, wametunga vitabu kama Al-Imam Nasiruddin Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu, ana kitabu chake amekiita Kaifiyatu Salati ala Nabii sallallahu alayhi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi, vipi ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuanzia takbir ya Allahu Akbar mpaka kutoa salamu, alikuwa akiswali vipi? Kwa hii nusu saa inshallah tutumia fursa hiyo kuelezana na baadhi za akhta ama baadhi za makosa ambazo kwamba zinafanyika ndani ya swala.